Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kijana Deusdedith Soka ambaye alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi ameachiliwa huru. Watu wamepaza sauti kwenye mtandao wa X zamani Twitter na mitandao mingine wakitaka mwamba aachiliwe huru, lakini maswali yamekuwa ni mengi sana, kuanzia kukamatwa kwa jamaa, watu kulalamika ya kwamba ametekwa, lakini pia baadaye mjadala mkubwa ukawekwa ya kwamba mbinu ambayo wametumia kumkamata jamaa sio mbinu sahihi, ni kama utekaji. Picha linaanza mwamba Deusdedith Soka akiwa nyumbani kwake asubuhi, anafuatwa na watu ambao wamekuja kumbeba pale nyumbani. Mwamba anapata nafasi ya kujirekodi sauti na kuzungumza ya kwamba nimefatwa na watu wasiojulikana, lakini anasikika pia kwenye hiyo video akiwa anaomba shati, yaani anauliza shati langu liko wapi? Halafu sauti ya miamba nje inasikika ikimwambia wewe kijana, anasema nakuja. Mwamba anaendelea kuuliza pale shati lake, lakini akapata nafasi ya kuposti ile sauti yake kupitia akaunti yake ya X ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Twitter. Baada ya mwamba kuposti, watu mbalimbali wakaanza kuposti pia huko Twitter na kuandika ya kwamba mwamba ametekwa. Unajiuliza, mwamba aliyetekwa alipata nafasi ya kuchukua simu kurekodi akaposti, lakini pia wakati huo huo mwamba aliruhusiwa mpaka kuingia ndani kuchukua shati lake. Inawezekana hii mwamba wamekuja kumteka, lakini miamba ambayo ni watekaji wakamruhusu jamaa atafute shati avae, lakini pia akajirekodi na kuposti. Watu mbalimbali wakapaza sauti. Maria Sarungi akaandika kupitia mtandao wake wa X zamani Twitter na kudai ya kwamba mwamba ametekwa. Lakini pia ubalozi wa Marekani siku moja nyuma walizungumza ya kwamba demokrasia nchini Tanzania iko bomba zaidi. So mwamba akawataka ubalozi wa Marekani nchini Tanzania wazungumze na hiki ambacho kimetokea kwa mwamba Deusdedith Soka. Lakini pia wakati hayo yakiendelea, Godbless Lema hakunyamaza, naye pia kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter akaandika kuhusu kijana Deusdedith Soka, akaandika kwamba mwachieni huru kijana huyu mara moja. Taarifa tumepokea kuwa mmemteka na sisi na ndugu zake tunaendelea kumtafuta. Mmeanza huu upumbavu na ukatili tena, haitakuwa rahisi sana kwenu wakati huu. Kama mtu ana makosa akamatwe hadharani na ashtakiwe hadharani, msisubutu kumuumiza. Godbless Lema aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter. Lakini wakati wakiendelea kuposti, mwamba wakili msomi Dickson Matata akapokea simu, akapigiwa na mtu ambaye hamfahamu, yaani namba ngeni. Mwamba kapoa, simu inaita. Akipokea simu anaambiwa kwamba afike kituoni, kituo cha polisi bandarini, ambako wanadai ya kwamba wamemshikilia Deusdedith Soka na afike hapo kwa ajili ya kuchukua maelezo zaidi. Ni kitu gani ambacho kimepelekea kituo cha polisi bandarini kumkamata mwamba Deusdedith Soka? Yaani sababu ni nini haswa? So mwamba akapigiwa simu na akaambiwa ya kwamba yupo salama kabisa, na baada ya kupigiwa simu akaandika kupitia mitandao yake ya kijamii, yupo salama, muda si mrefu nimepigiwa simu kwa namba ngeni. Aliyenipigia amejitambulisha kuwa ni mkuu wa upelelezi kituo cha polisi bandarini Dar es Salaam. Ameniambia wamemkamata Soka kwa kosa la kuchapisha katika mitandao ya kijamii taarifa za uongo, hivyo walikuwa wananitaka nifike ili achukuliwe maelezo. Nimeongea na Soka pia kupitia namba hiyo. Wakili msomi Dickson Matata akathibitisha ya kwamba amepigiwa simu, lakini pia amezungumza na Soka mwenyewe, yupo salama kabisa. Kituo cha polisi bandarini wamemchukua mwamba, Wanataka kuchukua maelezo wakidai ya kwamba alichapisha taarifa za uongo. Ni taarifa zipi hizo za uongo? Siku 3 nyuma, kama unakumbuka, siku 4 nyuma, 5, taarifa ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa X, zamani Twitter, watu wakiposti taarifa ya kwamba bandarini, kampuni ambayo iliingia mkataba na serikali ya Tanzania kutoka Dubai, kampuni ya DP World imeanza kufanya kazi na imekatisha mikataba au kufuta mikataba ya wafanyakazi wote pale bandarini, na kuna mgomo wa siku 2, wafanyakazi hawafanyi kazi, lakini pia anahitaji kuleta wafanyakazi ambao anawahitaji yeye, yaani alete wafanyakazi kutoka Dubai. Tafsiri yake ya kwamba Watanzania hawataruhusiwa kufanya kazi pale bandarini. Mwamba Deusdedith Soka ni miongoni mwa watu ambao walichapisha hii taarifa na tulikusomea hapa mwanzo mwisho, tukaona kitu ambacho amekiposti Mwamba Deusdedith Soka kuhusu kinachoendelea bandarini. Nikukumbushe tu, ilikuwa ni taarifa kubwa mno, taarifa ambayo mamlaka ya bandari wakakanusha, lakini pia uongozi wa bandari ya Dar es Salaam wakakanusha kwamba jambo hilo halipo na wafanyakazi wanaendelea kufanya kazi, wala hakuna mgomo wowote wa wafanyakazi pale bandarini, wafanyakazi wanazidi kufanya kazi. Lakini pia uongozi wa bandari ukakanusha kwamba kampuni ya DP World bado haijaanza kufanya kazi bandarini, hivyo taarifa ambazo zinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii zipuuzwe na ni taarifa ambazo sio za ukweli, wakimaanisha ya kwamba ni taarifa za uongo. Mwamba Soka yeye aliposti nini na kuandika nini? Moja kwa moja ukipita kwenye mtandao wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, Mwamba aliposti taarifa hiyo, lakini aliweza kuposti screenshot ya message ambayo alidai ya kwamba ni mfanyakazi kutoka bandarini alimtumia yeye hiyo message ya malalamiko ya kwamba bandarini mambo si shwari. Baada ya kuposti akaandika mambo mengi sana Mwamba Deusdedith Soka, na akidai ya kwamba kuna mgomo wa siku 2 na wafanyakazi hawafanyi kazi, na hii ndiyo taarifa ambayo aliiposti. Bandarini hali ya wafanyabiashara haipo shwari, tunaambiwa ni siku ya pili sasa, mizigo haishushi gati zote. Wakati tunawapinga hawa DP World na kufanya maandamano, mlikaa kimya. Sasa ona mambo yanavyokwenda. Ninamtaka mkurugenzi wa TPA uje ujibu hizi tuhuma, lakini pia akamtagi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Message ambayo Mwamba aliposti alikuwa ametumiwa ilikuwa inasomeka hivi: Bandari ya Dar es Salaam siku ya pili leo sasa hakuna shughuli inafanyika ya kushusha kontena. Gati zote zimesimama kufanya kazi kwa madai wafanyakazi kuvunjiwa mikataba yao, kisa inasemekana kwamba DP World inataka kufanya kazi na watu ambao itawaleta yenyewe, sio hawa ambao walikuwa hapa wafanyakazi. Wafanyabiashara wanamtafuta mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, hapokei simu na amekuwa mkali sana kuzungumza na wafanyabiashara. Mimi nina mzigo wangu hapa, wiki ya pili haujapakuliwa kwa sababu meli zinazoshusha makontena ni zile ambazo wakubwa wana maslahi nazo. Bandarini kumekuwa na foleni ya malori hadi madereva wa malori wanataka kuzungumza na vyombo vya habari, lakini waandishi wa habari wamezuiwa kuingia kufanya mahojiano na madereva. Tunaomba mtusaidie kupiga kelele. Hiki ndicho alichokiposti Mwamba Deusdedith Soka, na wakili msomi Dickson Matata kapigiwa simu na Mwamba ambaye ni polisi katika kituo cha polisi bandarini akimwambia kwamba afike. Deusdedith Soka yuko pale, alichukuliwa pale kwa ajili ya kuchukuliwa maelekezo, na hii ni kutokana na taarifa za upotoshaji ambazo aliziposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Mida ikawa inazidi kusonga, wanaharakati makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakizidi kuposti kupitia mtandao wa X Twitter, wakipaza sauti na kutaka Mwamba aweze kuachiliwa huru. Mida fulani hivi ya mchana, Twaha Mwaipaya akaposti kwamba tupo hapa kituo cha polisi bandarini, geti namba 7 8, Deusdedith Soka bado anaendelea kushikiliwa mpaka muda huu licha ya kutoa maelezo kwamba Mwamba alikuwa ameshatoa maelezo, lakini bado akawa anaendelea kushikiliwa. Twaha Mwaipaya akaendelea kuandika hapa baada ya kusema kwamba Mwamba katoa maelekezo lakini bado anaendelea kushikiliwa. Tumeuliza polisi ni nini kafanya asiachiliwe mpaka sasa. Wamesema wanasubiri maelekezo, wametupa saa 1, watatupa jibu la mwisho. Tunasubiri kosa lake ni kusema bandarini kuna changamoto, msiogope, tutashinda. Kwamba kosa la Mwamba ni kusema kwamba bandarini kuna changamoto. Hadi nafika saa 12 na dakika 19 jioni, Twaha Mwaipaya akaposti tena kwamba mpaka sasa saa 12 na dakika 19 jioni bado polisi hawajamwachilia Deusdedith Soka. Tupo hapa, hatuna hofu, kwani polisi ni sehemu ya maisha yetu, hawatutesi bali wanatuimarisha. Mwamba bado akawa anashikiliwa mpaka mida ya saa 12 na nusu inaenda, yupo kituo cha polisi. Lakini baadaye sana Mwamba akaachiliwa huru, na baada ya kuachiliwa huru kwa dhamana, Mwamba akapata nafasi ya kuzungumza na kudai ya kwamba amepigwa, na ukiangalia jicho lake la kulia limevuja damu kwa ndani, lakini pia sehemu zingine za mwili wake ana maumivu, hivyo anakwenda hospitali, lakini baada ya hapo atazungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo Mwamba akaachiliwa kwa dhamana, na baada ya kuachiliwa kwa dhamana akazungumza ya kwamba atazungumza na waandishi wa habari, lakini ni kwamba mule ndani Mwamba wamemtandika na anadai ya kwamba anasikia maumivu kwa ndani kutokana na kipigo ambacho amekula akiwa kituo cha polisi. Mwanaharakati huyo Deusdedith Soka baada ya kuachiliwa kwa dhamana anadai ya kwamba amepigwa sana, lakini kubwa zaidi anasema ya kwamba yote haya ni kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya ya kutetea na kupinga mifumo ambayo haipo sawa katika serikali. Nimejaribu kupitia baadhi ya maoni ya watu Mwamba kuachiliwa, tukiwa tunasubiria kuona akizungumza na waandishi wa habari atazungumza kitu gani. Kwenye comment watu wengi sana wametoa maoni yao. Wa kwanza anasema, haka kajamaa bana, wewe jifanye unapigania haki wakati Freeman Mbowe anaendelea kupiga ruzuku taratibu, wajinga ndo waliwao. Lakini pia mwingine anasema Soka inabidi kuwe kuna kuwa na maandamano hata kwa jambo dogo. Mfano hili kwamba jumla wanashikilia simu 5 za mtu mmoja linahitaji maandamano angalau ya watu 200 kwenda kushinda kituo cha polisi kudai simu. Lakini pia mwingine anasema Deusdedith Soka, yaani ma CCM ni matakataka kweli, sasa huyo mtoto wa kuwanyima usingizi. Lakini pia mwingine anasema CCM ni ile ile, tukizani maisha yatabadilika bila kuiondoa CCM tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Lakini pia mwingine anasema nina imani kuna namna hapa waweza kutia neno wakili msomi Peter Madeleka. Hivyo kila mmoja ametoa maoni yake, lakini taarifa ni kwamba Mwamba ameachiliwa kwa dhamana na amesema atazungumza na waandishi wa habari. Yaani ilikuwa ni kama movie asubuhi saa 11 miamba imemtimbia Mwamba nyumbani nki. Mwamba anaambiwa atoke nje, Mwamba anajirekodi, anaomba shati, anaposti Twitter, alafu miamba inasepa naye kusikojulikana. Kelele zikapigwa, polisi anamtafuta wakili msomi Dickson Matata na kumwelekeza kwamba kijana wenu tupo naye hapa, uje kuchukua uje kwa sababu tumemchukua kwa ajili ya kutoa maelekezo, lakini kosa lake ni kuchapisha taarifa za uongo kuhusu bandari. Lakini kituo ambacho kinamshikilia ni kituo cha polisi bandarini. Watu wakapiga kelele, washafahamu kwamba Mwamba yupo wapi. Hadi inafika saa 12:30 jioni Mwamba hajaachiliwa. Baadaye kabisa Mwamba anaachiliwa, lakini pia anadai ya kwamba amepigwa sana akiwa kituo cha polisi. Nini mtazamo wako? Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, lakini tunasubiria kuona Mwamba ataongea nini. Hii ni Uhuru Media Online.